Yes, ni kikosi cha mnyama Simba, ni kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimewasili hapa Bunju Complex jijini Dar es Salaam ili kuja kuhakikisha wanajiandaa na michezo ijayo ya ligi kuu soka Tanzania bara ambapo watakuwa na mchezo mwingine wa ligi kuu dhidi ya Wajelajela Tanzania, of course JKT Tanzania. Of course ni moja kati ya timu ambazo pia ni very compact, ni timu ngumu, na kama ambavyo naona hapo, hiki ni kikosi cha Simba Sports Club technical bench, lakini pia wachezaji wapo hapa, Mohamed Hussein Tshabalala, wachezaji wamewasili salama salimini kabisa kuweza kujiandaa na mchezo ujao. Of course ni wanaongoza msimamo wa ligi, ni timu ambayo inaongoza msimamo wa ligi, inaongoza of course ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa na pointi 47, nyuma ya Young Africans ambao wana pointi 46. Of course ni msimu ambao mgumu kwelikweli kwa ligi kuu, na tunafahamu ya kwamba namna pekee ambayo pengine kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema inaweza ikawasaidia Young Africans ni kuweza kufight zaidi, ni kuweza kuhakikisha wanapambana zaidi. Uwezo wa wachezaji hao wa Simba Sports Club umekuwa ni exceptional. Wapo wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao of course wamekuwa wakichangia kwa kiasi kikubwa sana mafanikio ya timu hii ya Simba. Hapana shaka Musa Kamara Pin Pin, huyo ni the stopper ama unaweza kumuita ni mlinda mlango wa Simba Sports Club ambaye amekuwa katika kiwango bora sana, lakini pia Mavambo naye yupo katika kiwango ambacho ni very satisfactory. Hapana shaka tunamwona pia Che Maron, nyota huyu wa Simba Sports Club, uwezo wake wa kulisakata kabumbu ni umekuwa fantastic. Fabrice Luamba Ngoma, mzee wa pasi mnyoko, pass penetration, pasi zenye ku